Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa mpya kabisa. Hii bwana inamhusu Juma Lokole. Ni kwamba Juma Lokole bwana, ni kwamba sasa hivi tumemwona akiwa yuko karibu sana na Zari the Boss Lady. Tumeona ni mmoja kati ya watu ambao wanamsupport Zari the Boss Lady. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kulikuwa kuna hii issue ambayo ilitokea kuhusiana na mtoto wa Zari the Boss Lady kujitangaza kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, kitu ambacho kiukweli kikafanya hii issue ikawa imezizima katika swala zima la mitandao ya kijamii hususan Instagram, ndio ilikuwa ni topic kubwa sana ambayo kila mtu alikuwa anaizungumzia. Sasa Zari mwenyewe alikuja akarekebisha na kutengua kauli na kusema kwamba mwanae alifanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anapunguza bugza ambazo alizokuwa anafanyiwa na baadhi ya wanawake watu wazima walikuwa wanamtumia picha ambazo zilikuwa sio sawa kwa umri wake. So pia vile vile ye mwenyewe pia mtoto wa Zari alikuja akaaddress hilo swala, akasema kwamba yeye alikuwa anataka kumsaidia mtu ambaye alikuwa anaona aibu kujitangaza kwa wazazi wake, yani kuweka swala hilo bayana. Kwa hiyo ili yeye aonyeshe kwamba ni kitu cha kawaida tu, ikabidi ajitangaze kwa ajili kama vile kuonyesha support. So stories zilikuwa zimechanganyika, lakini kuna watu wakawa wanamsema Zari na pia vile vile kuna watu walikuwa wakimsupport, lakini moja kati ya watu ambao wamekuwa wakimsupport ni Mange Kimambi. Sasa ni kwamba Juma Lokole amechukua screenshot ya moja kati ya comment ambazo zilikuwa zinamuhusu, ilikuwa hii comment ilikuwa inamuhusu Mange Kimambi. Kuna mtu alicomment kwenye page ya Mange Kimambi and then Mange akaja akajibu. Sasa ile conversation ni kwamba Juma alipiga screenshot then akaja kuposti katika ukurasa wake, na yeye pia akatoa maoni yake kuhusiana na swala hilo. Ni kwamba tuliona tu kwamba Zari alimtaja Juma katika ile live yake alivyoenda, lakini Juma hakuna chochote ambacho alikuwa amejibu. Lakini mwanzoni kabisa aliposti kuhusiana na issue nzima ya mtoto wa Zari the Boss Lady ya kujitangaza kuwa ni shoga, na kuna baadhi ya posti pia vile vile mwenyewe Juma aliziachieve wala alizificha, lakini kuna baadaye tukaona Zari pia amemzungumzia, kwa hiyo mambo yakawa kama vile akaishia hapo. Lakini sasa hivi ni kwamba Juma amekuja ameposti tena, na hii issue sasa ni kwamba watu wameanza kumchamba Juma mwenyewe. So ni kwamba kulikuwa kuna hii post ambayo kuna mtu alicomment kwenye page ya Mange Kimambi akaandika kwamba Zari katuchamba wa Tanzania wote akiwepo na mama mkwe wake, tufanyaje da Mange? Mange alikuja akajibu akasema kwamba mkome, ile issue ni very sensitive mno, ilibidi mtumie akili. Hata mie ingekuwa ni mtoto wangu kwenye issue nzito vile mngenitambua. Issue zingine tuko pamoja kwenye kuchamba Bi wa Sauzi ila kwa issue kama ile no way. Wenye watoto wa kiume wanaelewa uzito wake, likikufika hata wewe unaweza shika tumbo la, unaweza ukashikwa tumbo la uchungu na ukazaa hewa. So hiyo ndo posti ambayo ameiposti Juma Lokole, yani screenshot ya hayo maneno yote ni kwamba alipiga screenshot Juma Lokole akiwa ameambatanisha na picha za Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady, kisha akaweka maoni yake kuhusiana na ile sakata zima la mtoto wa Zari the Boss Lady kujitangaza na watu kuwa wakimsupport Zari kwa issue ambayo aliyoifanya kumpigania mwanae na kuweka mambo sawa kwamba mwanae wala hana itikadi hizo. So ni kwamba Juma baada ya kuposti hivyo akaandika kwamba nilisema mimi huwa sipendi kushadadia haya mambo ya watoto kabisa. Juma huyo ameandika hivyo, kisha akaandika sasa unakuja janamke jitu zima mikunyanzi mpaka downtown imesinyaa eti linakuja kukomenti kitu cha kijinga kuhusu mtoto kisa apate followers. Ukiona mwanae anashabikia haya mambo, ukiona mwanamke anashabikia haya mambo, ujue kabisa hapajui leba wala utamu wa kumnyonyesha mwana. Mtu mwenye akili timamu huwezi kushadadia upuuzi wa juzi. Asante kwa picha. So ni kwamba Juma ni kama vile yani amekuja amemsupport kwa namna moja au nyingine, amekuja na amegongelea muhuri swala zima la Mange Kimambi na kupondea watu ambao walikuwa wakishadadia hii issue ya mtoto wa Zari the Boss Lady kujitangaza kwamba anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Kuna watu walikuwa wanashadadia sana na kumponda Zari pamoja na mwanae na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo Juma amekuja sasa akiwa na yeye pia yupo upande wa Zari pamoja na Mange, wote wakimsupport Zari. So hiki ni kitu ambacho amekifanya Juma, lakini Baada tu ya ile video kutoka mwanzoni kabisa ya mtoto kujitangaza vile, ni kwamba Juma aliiposti na kuna maneno ambayo aliandika alikuwa kama vile hayakuwa sawa, lakini baadaye ile posti ni kwamba aliitoa. Sasa watu wamekuja kucomment sasa, kama huyu hapa anaitwa Bimzuri 77 amesema kwamba nipishe huko mnafiki mkubwa, wewe mwenyewe uliposti una hata haya na Sauzi uendi ng'o, tutakuona hapa hapa. So huyu amehisi kama vile Juma anafanya hivi kwa ajili ya kujipendekeza kwa Zari ili aweze kutimba kule Sauzi batani na vitu vingine kama hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Sefania Stone SS ameandika kwamba tatizo sio kushadadia, tatizo yeye kusema watoto wa wenzie hawajielewi, sijui hawana confidence, yeye ndo anajua kulea tena mtandaoni. Sasa kadhalilika, maana mnataka watu wafanyeje? Waacheni watu wafanye wanavyoona wao, msilazimishe kila mtu aliye kwenye msiba. Hatujui marehemu aliishi vipi na watu. So hicho ndo kitu ambacho huyu amekuja kuandika, yani kwamba huyu hapa amezungumzia kwamba kuna klipu zamani kidogo ilikuwa inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa kama vile anawakandia watoto wa kibongo na kusema kwamba hawana confidence, wanaisoma shule za kawaida na vitu vingine kama hivyo, lakini yeye mwanae alikuwa anamsifia sana Tiffah na kusema kwamba mwanae yuko very active, ni very smart na vitu vingine kama hivyo. Sasa watu ile issue ndo ikaja baada ya mwanae wa kiume sasa kuja kujitangaza vile, watu ndo kama vile wakaja sasa wakaanza kuipelekea moto zaidi ile issue. Kwa hiyo hiki ndo kitu ambacho huyu dada amegusia hapa kusema kwamba hii yote imesababishwa na yeye mwenyewe Zari alivyokuwa akikandia watoto wa wenzie, so na yeye pia amemrudia kwake. So hicho ndo kitu ambacho huyu aliandika hapa. Huyu anaitwa Sophia Stone ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mwangi Mariamu. Mwangi Mariamu amesema kwamba lakini tatizo la Watanzania asilimia 99, yani 99%, wanakuwa wanakosa kazi ya kufanya, wanatumia tu social media ndio mnaelewa kuhusu maisha yao. Ngoja uwaone wakija kuharisha hapa. Huyu naona ni Mkenya ameandika kitu kidogo ambacho hakieleweki vizuri, Kiswahili chake hakijanyoka. Huyu hapa anaitwa It's Me Lou amesema kwamba kabisa, alafu huwezi amini ni majina ya wanawake na inategemea kwenda reba mkome. Mtukanwe mpaka vitukuu vyenu. Yani huyu amesapoti upande wa Zari kwamba Zari hata kama akiwachamba wabongo ni sawa kabisa, kwa sababu watu wengine wanakuwa wanazungumzia hii issue wakati wenyewe hata watoto hawana, kwa hiyo hawajui uchungu wa mwana wanasema. Kuna mtu hapa anasema kwamba hata sisi, huyu anaitwa Dija Manyota, yeye amesema kwamba hata sisi tusiopajua reba tunaheshimu sana watoto wote, tena tunapenda watoto hao wanaokashifu watoto wa wenzao sijui ni watu wa wapi, ila usiseme ni sisi tusiopajua reba, tutoe kabisa kwenye huo ujinga. Huyu amesema hivyo ni kwamba maana hapa Juma yeye alisema kwamba kwa watu ambao wanakashifu mtoto wa Zari baada ya kujitangaza kuwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja na vitu vingine kama hivyo, ni watu ambao hata watoto hawana. Lakini huyu dada amesema hapa kwamba yeye mtoto hana, lakini wala hajakashifu wala nini, yeye anapenda watoto wote. Kuna mtu hapa anaitwa Princess 3502 amesema kabisa, mwaya, haya mambo ni nje ya uwezo wetu na sisi ndani na si ndani ya uwezo wetu. Kuna mtu hapa anaitwa Vanessa Simpson amesema kwamba hata mimi ikifika kwa watoto sitaki mchezo, kila mtu azae wake. Pia wewe Juma ulichangia huyo mtoto kuchambwa. Usingeleta hiyo video mimi ningeijuaje? Maana yeye amejitangaza anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, vitu vingine vya watu waachane nazo. Juma ndio mtu ambaye kiukweli alianza kuposti ile video sasa, alafu sasa hivi ni kama vile amewageuka watu. So hebu tuangalie komenti nyingine. Huyu hapa anaitwa Vitanda amesema kwamba Mange kaongea ukweli, Wagumba ndo wanaruhusiwa kuongelea hii mada, ila kama uko sawa tulia, Mungu mkali sana. Kuna mtu anasema anaitwa Mena amesema kwamba ndo hivyo, mtoto anauma sana. Huyu anaitwa Mena amecomment hivyo. Kuna mtu akasema kwamba una roho mbaya, umemtia wino Aliyejibiwa na Mange ili asipate followers. Yani katika ile picha ambayo ameposti Juma pale juu ya yule mtu ambaye amejibiwa na Mange Kimambi, ni kwamba Juma ameitia wino ili watu wasijue ni nani aliyejibiwa na Mange, asije akapata followers, isije ikawa ni kama promo hivi. So hicho ndio kitu ambacho kime happen. So ukiwa na wewe pia kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section. Unazungumziaje issue nzima ya Juma na yeye pia kuhamia upande wa Zari wote pamoja na Mange Kimambi? Je, wako sahihi au la? Dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.